Akizungumza huko Nyali, Mombasa hii leo, Waziri Beth Mugo alisema kwamba ni matumaini yake kuwa mazungumzo baina ya Wizara ya Afya na Matibabu yatazaa matunda ili kuiokoa sura ya sekta ya matibabu na afya. Mugo amesema ni fedheha kuwaona wagonjwa bila huduma za matabibu wao ikiwa mgomo utatekelezwa kama ilivyopangwa.
We need dialogue. We must dialogue with the doctors. I don't think that the answer is a strike, and we are willing to dialogue.
Madaktari wa hospitali za umma walioajiriwa na serikali wanadai nyongeza ya asilimia 400 ya mishahara yao pamoja na marupurupu mengine, jambo ambalo Waziri Mugo amesema wizara yake na ile ya Profesa Anyang' Nyong'o zitakutana na Wizara ya Fedha ili kutafuta uwezekano wa nyongeza hiyo.
Therefore, we are not washing our hands that it's not our problem or our responsibility. What we would like to do is meet the two ministries and the doctors' representatives and work out a solution. Solution is not really to strike. I think there are some services such as doctors, which are essential services, and we cannot afford to have a strike in that area.
Nyongeza ya asilimia 400 inamaanisha kwamba madaktari wataongezwa mshahara kutoka shilingi 60,000 hadi 240,000, ambapo daktari wa kima cha juu kabisa atapokea shilingi nusu milioni 20,000 kutoka kwa shilingi 130,000. Mazungumzo yangali yanaendelea huku tarehe 5 ikikaribia ya mgomo kuanza. Frank Otieno, KTN Leo.